Baada ya vyama vya siasa mbalimbali kila uchao kuendelea kuipigania katiba mpya, hatimaye halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, chama tawala, katika kikao kilichoongoza mwenyekiti wa chama hicho Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wamekuja na maamuzi ya mchakato wa katiba mpya, ambapo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kupitia mkurugenzi mtendaji wa kituo hicho Anna Henga amesema kuwa kwa miaka 27 LHRC imeendelea na jitihada za uchechemuzi wa katiba mpya, hivyo kuna haja ya kutunga sheria mahususi itakayofufua mchakato wa katiba.
Sheria na Haki za Binadamu LHRC kinapongeza maamuzi yaliyofanywa na Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM kuridhia kufufua mchakato wa katiba mpya. Hii ni kulingana na taarifa iliyotolewa na Katibu wa Itikadi na Uenezi wa CCM ndugu Sheikh Hamdu Sheka tarehe 22 Juni mwaka 2022. Maamuzi hayo ni ishara nzuri ya kuimarisha demokrasia na haki za binadamu hapa nchini, na tunatoa pongezi pia kwa mwenyekiti wake Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, lengo mahususi la tamko hili ni kutoa mapendekezo ya namna bora ya kuendelea na mchakato wa katiba mpya ili kufanikisha mchakato huo na kuleta matokeo mazuri yanayotarajiwa na wananchi. Ifuatavyo. Ili kufanya mabadiliko ya sheria yoyote ya mabadiliko ya katiba, ni lazima sheria itungwe. Lazima itungwe sheria mahususi ambayo itafufua mchakato wa katiba ili tuweze kuendelea mbele, kwa sababu sheria iliyokuwepo ilishapitwa na wakati. Endapo bunge maalum litaundwa kupitia hiyo sheria sasa, itaweka uwakilishi mpana wa wananchi zaidi ya wabunge, kurudisha imani ya wananchi juu ya mchakato wa katiba na kuwapa uhakika kuwa masuala ya wananchi yanazingatiwa vyema, tofauti na kutanguliza zaidi maslahi ya baadhi ya wanasiasa. Kwa hiyo sheria inatakiwa itungwe, iunde bunge maalum la katiba, ambao bunge maalum la katiba lisiwe wabunge wote, lisiwe wa baraza wawakilishi wote, hapana. Kwa sababu lazima siasa itainuka na lazima kuna baadhi watachukua mlengo wa chama chao kinataka nini. Kwa hiyo hata kama wabunge watakuwepo kwenye hilo bunge la katiba, basi wawe wawakilishi wa vyama, wasiwe ndio majority, wasiwe ndio wengi kuliko wabunge wote.
Kwa upande mwingine, Anna Henga amesema kuwa wananchi wapewe uhuru katika kushiriki katika mchakato wa katiba mpya na serikali ipeleke mswada wa kura za maoni.
Ya katiba ni lazima kuwepo kwa uhuru wa wananchi kushiriki, kuafikiana na kumiliki mchakato wa kuandika katiba, kwani katiba inapaswa kuwa inatokana na ushirikiano mkubwa wa wananchi au ushiriki mkubwa wa wananchi. Sasa tunapendekeza vitu vinne vya muhimu. Kwanza, serikali ipeleke mswada wa mabadiliko ya sheria ya katiba. Pili, serikali ipeleke mswada wa mabadiliko ya sheria ya kura ya maoni ili kuipa uhalali wa kisheria sheria hii. Tatu, bunge maalum la katiba litakaloundwa litumie rasimu ya pili ya katiba katika majadiliano yake, kwa sababu mpaka rasimu ya pili kulikuwa hakuna ugomvi. Ugomvi ulianza ilivyokuja kuingia kwenye bunge maalum la katiba, ikaundwa ile katiba pendekezwa. Kwa hiyo itumie rasimu ya pili ambayo ilikuwa haina changamoto yoyote. Kwa hiyo hiyo ndio iende ikajadiliwe na hilo bunge maalum la katiba.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.